Sisi tumeitwa kutumika, lakini kuagwa sio lazima, ila ni motisha unaotolewa kama mlivyotoa. Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Nimeuona moyo wenu juu yangu. Asanteni, mbarikiwe mpaka mshangae katika jina la Yesu. Bwana awabariki ninyi na sadaka hii mlioitoa, hakika izae matunda mle ninyi pamoja mpaka kizazi cha nne kwenu katika jina la Yesu. Bwana awabariki katika viwango vikubwa. Mimi nina shida, nilikuwa nasema shida, nikifurahi sana kigugumizi. Unajua mimi na kigugumizi ndani yangu. Mara nyingi najitokeza nikikasirika au nikifurahi sana. Sasa nikifurahi sana hivi, na chuoni nilifundishwa kwamba ukifurahi sana wewe makini katika kuongea, na ukiumizwa sana wewe makini katika kuongea. Sasa nikiendelea kuongea hapo naweza nikalia kwa furaha. Lakini itoshe kusema ninawashukuru na nimeona moyo wenu. Mungu awabariki sana. Kama kuna jambo lolote nililowahi kufanya, nilifanya kwa sababu Bwana alikusudia hivyo. Sisi ni watumishi tusio na faida, tunafanya tu yale yanayotupasa kufanya sawa sawa na andiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba yangu mwenyewe na kwa niaba ya mke wangu na familia yangu ninawashukuru. Hapa nakwambia nitavaa miaka mingapi ijayo sijui. Na mke wangu atavaa haswa. Na kila akivaa atakuwa nashukuru, namshukuru Mungu. Na baraka zitawafuata. Asanteni sana. Niwachie neno hili kutoka kitabu cha Barua Mtume Paulo kwa Wakorintho ya kwanza sura ile ya 15 mstari wa 57. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kuitenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Bwana awabariki sana. Na mchungaji, ni washukuru Wakristo wa Tumaini Bariadi na jimbo la Bariadi, ninawapenda katika Bwana, nitaendelea kuwakumbuka kwa maombi.
Nisema ni asante. Mungu wa mbinguni awabariki. Ninawapenda sana. La msingi tuzidi kuombeana.